Shabaha. Sasa nataka nikuambie lengo la somo hili, kwa sababu kila somo linakuwa na lengo lake. Lengo la somo ni kushughulikia hali ya kurudi nyuma kwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo mpaka hapa, mpenzi msikilizaji, tayari utakuwa umefahamu na umetambua kwamba leo kutokana na somo letu tulilonalo ambalo linaitwa kama umenaswa tena na kushindwa. Kama umenaswa tena na kushindwa. Kwa hiyo usiku wa leo ninaongea na watoto wa Mungu ambao walimpokea Kristo au wamempokea Kristo halafu wakarudi nyuma. Kunazo sababu nyingi nyingi sana ambazo ni nzuri nzuri tu ambazo zimekufanya uweze kurudi nyuma. Lakini je, unawaza nini juu ya kurudi nyuma kwako? Unasikia nini ndani ya moyo wako? Roho wa Mungu anasema nini ndani yako? Au tayari umekwisha kumzimisha Roho na hausikii wala huhisi chochote kutoka kwa Mungu? Je, umekwisha kumzimisha Roho kiasi kwamba husikii, huoni chochote kutoka kwa Mungu? Rafiki yangu, nataka tusome kutoka katika kitabu cha Mithali sura ya 26 mstari wa 11, ambapo neno la Mungu linasema, kama vile mbwa arudiavyo matapiko yake, kadhalika mpumbavu hufanya upumbavu tena. Haya siyo maneno yangu. Kumbuka hapo juu nimekwambia kwamba uasi ni mbaya kuliko ujinga. Uasi ni mbaya au ni kitu kibaya kuliko ujinga. Mtunga mithali amesema kwamba kama vile mbwa arudiavyo matapiko yake, kadhalika mpumbavu afanya upumbavu tena. Nini maana yake? Rafiki yangu, ulimpokea Kristo, ukapokea neema hiyo kwa huruma za Mungu, akakusamehe dhambi zako zote. Kilichopaswa ni wewe kuweza kukaa kwa kujifunza na kuweza kuijua kweli ya Kristo, kwa sababu wokovu ni kifurushi. Wokovu ni kifungu fulani ambacho kina mchakato wake. Sio tu kuongozwa sala ya toba halafu wokovu ndio umeishia hapo. Unaanza kuja, unaingia na kutoka kanisani. No, wokovu ni kifurushi. Nataka tusome mahali fulani. Sikuwa nimeandika katika notes hizi, lakini nataka tu tusome kwenye waraka wa kwanza, kama sikosei, ni wa kwanza au wa pili wa Timotheo. Nataka nisome kitu kimoja ambacho kitakufahamisha kitu kimoja. Ngoja tuanze na waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya kwanza. Nao ni waraka wa pili, bila shaka ni waraka wa pili sura ya kwanza mstari kuanzia wa 3 nafikiri. Oh, let me check. Nataka nione, nataka nijue ni mstari gani ambao nataka kusoma. Na utafuta na ninaupata kwa sababu umekuja ndani ya moyo wangu na siwezi kuuacha, lazima niusome. Mstari huo unasema hili ni zuri, hili ni zuri. Nitaupata. Timotheo wa kwanza 2:3. Yes, Timotheo wa kwanza 2:3. Naenda hapo sasa hivi chapuchapu.
Nilisema Timotheo, kumbe ni Yes, Timotheo wa kwanza 2:3. Timotheo wa kwanza sura ya pili. Nilienda ya kwanza, okay, naenda ya pili sasa, mstari wa 3 anasema hivi. Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa 3 anasema, hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ya kwamba liko jambo zuri. Tena jambo hili haliishii tu kuwa jambo zuri, lakini jambo hilo Mungu mwenyewe analikubali mbele zake. Ni lipi hilo?